Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Maafisa mipango miji katika mikoa ya kanda ya Ziwa wameshauriwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika masuala ya upangaji wa miji ili kuepusha migogoro ya ardhi. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda wakati akifungua mafunzo ya maafisa mipango miji kutoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa yenye lengo la kuendeleza na kuboresha utendaji kazi katika idara hiyo. Aidha, Mtanda amewataka maafisa hao kuhakikisha wanatumia mafunzo waliyoyapata katika majukumu yao ya kila siku.
Kwa hiyo kimsingi mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka ambapo nchi yetu inahitaji wataalamu kuwa wabunifu wa kutafuta rasilimali za kuwezesha kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wetu, hususan changamoto zinazotokana na ukuaji usioridhisha wa miji yetu. Lakini ni katika kipindi hiki pia ambapo tunashuhudia ukuaji wa kasi kubwa wa miji duniani ikiwemo miji yetu unaoambatana na ongezeko kubwa la idadi ya watu, hali ambayo inasababisha matatizo mengi hususan mijini, ikiwemo uharibifu na uchafuzi wa mazingira, matatizo ya kiafya, msongamano wa vyombo vya usafiri. Kama mji haujapangwa vizuri, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kujitokeza. Nina matumaini makubwa kwamba endapo kama tutafanikiwa kuandaa maandiko mazuri ya kutafuta fedha za kutekeleza miradi kutoka nje ya mfumo wa serikali, tutapiga hatua kubwa sana. Ninachosisitiza hapa ni kwamba wataalamu tunao uwezo wa kushirikisha sekta binafsi, tukaandaa mipango yetu mizuri ya miji na vijiji, tukapima, tukaepusha migogoro ya ardhi. Ni lazima tuwe wabunifu. Ukiona mtu mmoja anasema unajua mimi siwezi kuleta maendeleo au mabadiliko katika nchi mpaka nitakapokuwa waziri wa ardhi, ujue huyo ni muongo. Hata wewe TP, mtaalamu wa upangaji na upimaji, kwenye wilaya yako, kwenye mkoa wako, unao uwezo kuwa chachu ya mabadiliko. Unaweza ukaisaidia serikali kupata fedha kupitia ubunifu wako. Serikali ikapima vizuri miji, ikapima, lakini pia kubaini maeneo katika mkoa wako, maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi, ili kabla uharibifu wa mji haujatokea mmeshachukua hatua ya kudhibiti kwa kuweka program, kwa kuwashirikisha wananchi, ili eneo hilo liweze kupimwa, kuratibiwa vizuri na hatimaye kuwa na mji uliokuwa wa kisasa unaokuwa.
Kwa upande wake, msajili wa bodi ya wataalamu wa mipango miji Lucas Mwaisaka ameeleza kuwa lengo la mafunzo hayo ni kukumbushana majukumu ya kazi kwa kuzingatia kanuni na sheria.
Naitwa Lucas Mwaisaka, ni msajili wa bodi ya wataalamu wa mipango miji. Kila mwaka bodi imejipangia kuitisha vikao vya kukumbushana kitaaluma, tunaita CPDs, ambazo tunawaitisha wataalamu ili kuwakumbusha majukumu yao ya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Na kwa leo tumewaitisha kanda ya Ziwa katika mikoa ya Simiyu, Mwanza, Kagera na mikoa mingine ambayo inazunguka kanda ya Ziwa ili tueleweshane kuhusu, kwanza kutakuwa na mada ya kuzungumzia mambo ya kanuni, kufuata kanuni, sheria na taratibu za nchi pamoja na sheria za mipango miji, na pili tutazungumzia maadili ya wataalamu wa mipango miji ambayo wanapaswa kuyafuata katika kutekeleza shughuli zao za kila siku. Alafu tutawapa mada moja muhimu ambayo tumeichagua, nayo ni decision support systems, yani namna ya kuchagua maeneo kwa ajili ya upangaji wa miji. Sababu kuchagua eneo ni la kitaaluma na kwa sasa hivi tunafuata teknolojia mpya zilizopo za kufanyia kazi. Siku za nyuma kidogo sisi tunapozunguka kwenye mikoa tunaangalia mapungufu ambayo pengine wataalamu wanayo, lakini moja ya pungufu kubwa ilikuwa ni namna ya kudecide, kuamua kwamba wapi kikae kitu gani. Sasa wapi kikae kitu gani ni swala la kisayansi. Tunatumia sayansi za kisasa ili kuamua kwamba mahali gani pangwe labda magorofa, mahali gani papange makazi, mahali gani pakae viwanda, mahali gani pakae biashara na vitu kama hivyo. Sasa hiyo sio tako la mtu kwamba mimi nimependekeza ikae pale, lakini tunataka mtu aamue kutokana na sayansi iliyopo. Kwa kuna vitu tunaita GIS na remote sensing ambavyo ukitumia inaweza ikukupa maamuzi ya kwamba sehemu gani ya matumizi ikae wapi. Ndio kitu ambacho tumekuja kuwafundisha leo.
Aidha, baadhi ya maafisa mipango miji waliohudhuria mafunzo hayo wamesema kuwa yatawasaidia kuendelea kuboresha utendaji wao wa kazi na kuepuka migogoro ya ardhi inayokuwa ikijitokeza.
Kwa jina naitwa Barbara Mustafa, ni afisa mipango miji katika halmashauri ya mji Geita, ambaye pia ni mtaalamu ambaye nimesajiliwa na bodi ya wataalamu wa mipango miji. Tuko hapa kwa ajili ya kufanyiwa mafunzo ambayo yatasaidia katika kuchagua site wakati wa kupanga miji yetu. Kama tunavyojua sisi kama maafisa mipango miji, kazi yetu kupanga matumizi mbalimbali ya ardhi katika ardhi. Hivyo jambo muhimu la kuzingatia ni kuona matumizi gani unaweka sehemu gani na kwa sababu gani. Kuchagua site ya kuweka matumizi gani, hatuendi tu kwa utashi unavyojisikia wewe. Kwa hiyo sasa hivi tuna teknolojia ambayo itatuwezesha kuchagua sehemu sahihi ya kuweka matumizi sahihi. Kama unavyoona, usipoweka matumizi sahihi katika eneo sahihi, itasaidia. Kama tunavyoona kuna mafuriko yanaendelea, eneo ambalo halihitajiki kuweka makazi, kwa sababu ya utashi wako uliamua kuweka makazi, ndio tunaisababishia jamii mafuriko. Hivyo kwa kutumia mafunzo haya tutaweza kuchagua sehemu sahihi ya kuweka matumizi mbalimbali ya ardhi kuliko kutumia utashi.
Kwa majina naitwa Kennedy Chiguru, ni afisa mipango miji kwa mkoa wa Mwanza. Sawa. Tunashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo bodi yetu ya wataalamu wa mipango miji imetuandalia na yamefanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, ikihusisha wataalamu wa kanda ya Ziwa na mikoa mingine. Na mafunzo haya ni ya muhimu sana katika kukuza taaluma yetu, lakini pia sisi wenyewe watumishi ambao tunatekeleza hii fani ya mipango miji. Mafunzo haya yanakwenda kutuongezea ujuzi katika kufanya maamuzi sahihi ya maeneo gani ambayo yanastahili kupangwa kisha kupimwa na kumilikishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa katika mpangilio ambao unatakiwa na inaendeleza kuzingatia kanuni, taratibu na sheria.
Nikiripoti habari hii kutoka jiji la Mwanza, mimi ni Peter Maresa wa Mwanamteule.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Aidha, baadhi ya maafisa mipango miji waliohudhuria mafunzo hayo wamesema kuwa yatawasaidia kuendelea kuboresha utendaji wao wa kazi na kuepuka migogoro ya ardhi inayokuwa ikijitokeza. Nikiripoti habari hii kutoka jiji la Mwanza, mimi ni Peter Maresa wa Mwanamteule.